Could this be now the benefits yenye sasa Luhyas wanapata by having number 3? Because for the longest time wamekuwa wanajisifu eti we are number 3 kwa serikali.
Mambo ya kujenga stadium because the president will be here, that is wrong. We didn't elect the president so that we can serve the president's wish. We elected him so that he can serve our wish.
Why you complain?
Maji sio enough kuserve.
You complain water, you complain projects, you complain floods, you complain everything.
No, we are calling these people out. We are not complaining.
Why?
We are saying the truth. Nelima is a sycophant wa Kenya Kwanza.
Ah, ah, no.
Kumbe ndio maana amedress hivi. Now I get the point.
We.
Rangi ndio hizo.
Wewe ndio chawa wa rais kumbe.
Ah, wacha niwaambie tu ukweli.
Wewe na Kasipul ni kama No, I just want to know. Bungoma town haijakuanga iko na security lights kwa barabara?
Kulikuwa na security.
Hiyo tu ndio kitu I just want to understand because I saw sijui eti governor na launch juzi.
No.
Mambo vipi wadau? Welcome back to Speakers Corner podcast. Of course, this is one place where we make sure to be raw and candid in every conversations that we are having. And by the way, we make sure we discuss topical issues affecting the society, not forgetting current issues, especially zile zenye zina trend, zile zenye zinakuwa ni kama nuisance to us. We make sure tuna deal nazo, we call out those relevant people and make sure tuna keep watu on their toes. And of course, hii ni kamati yetu ya kawaida. Over there, I have Nabali himself ama Critic Don. Ama yuko comfortable watu wakiita Critic Don?
Ah, zote ziko sawa. You can call me Nabali, you can call me Critic Don. Telling
Na leo unakaa kunyamaza, una sound very low.
Relax, ndio tumeanza.
Umetoka kwa nyumba, bibi amefanya ile kitu au nini?
Bibi ako fiti. Amepika hata mrere. Ah.
And of course, we have our beautiful black beauty hapa hivi anajiita Black Doll. Na ni kama ameamua tu for the sake of you guys, for the camera ili aonekane. She decided to go wild.
Mutu ya rainbow.
Yes, we is your rain.
Mtu ya rainbow.
We. I'm straight.
Tusijaribu na hiyo kitu.
Eh,
Hiyo conversation tusilete.
Mungu aliumba mwanaume na mwanamke.
Okay, ni sawa tunajua. So bro, is Bungoma ready to host Madaraka? Is it ready? Like, I just want us to be raw, tuambiane tu ukweli. Bungoma imetosha mboga kuhost Madaraka au
All counties are ready to host Madaraka because if the president is the president of the entire country, then he should be willing to be hosted anywhere.
Anyway, irregardless of development ama si ndio?
All counties are paying taxes, so Bungoma should be ready at this point. The only issue niko now maybe ni the mode of development ama venye wana rush vitu seeing that Madaraka is coming.
Now, so does it mean, unajua umeongea kitu ya maana, umesema vile wana rush vitu since Madaraka is coming. Mbona tu gava isikuwe at peace kuhold Madaraka Day hivyo tu initially venye tu serikali vile county ilikuwa wa host tu iko hivyo? Must there be some changes or something?
Yeah, changes lazima zikue juu tusipofanya saa hii tusahau. Si unaona? Wasipotufanyia saa hizi itabidi tutasahau. Mi naona iko poa.
So inamaanisha hizi maendeleo zenye zinafanywa sio kwa minajili yetu, sio kwa minajili ama betterment ya life yetu kama citizens, the voters, but it is for the sake of au kukuja au sijui kuonyesha cameras that Bungoma is good, ama because ukisema wasipojenga saizi it's never.
Yeah, mi naona wasipojenga saa hii it's never okay. Ni kwa sisi na sisi wananchi na pia kwa government. Mi naona kwa both sides, kwa sababu venye wanajenga wakimaliza hii bado stadium itatusaidia si watu wenye tunaishi hapa hivi around. So mi naona iko kwa both of us.
But my question Nabali ni nini? Mbona Madaraka Day ndio iko inspiration ya kujenga stadium? Mbona isingejengwa tu without Madaraka being?
Huyu hata nikwambie one secret na Nelima hajakuwa around this country for a minute, sawa? So she may not really know how
But I've been following up everything yenye inaendelea siku hizi kuna mtandao bana.
you have not been experiencing it. We have been living in this god forsaken country this whole time, sawa? And I think while credit should be given where it's due, kwamba development is good, sawa? However, development, the government actually works for the people. Sawa? So the president and parliament and everyone else, they should work for the people, not do things because they're coming here. Mambo ya kujenga stadium because the president will be here, that is wrong. We didn't elect the president so that we can serve the president's wish. We elected him so that he can serve our wish.
Sawa?
Yeah.
A case and point. Hii barabara imekuwa ikiundwa for around 6 years. I think ilianza pre-corona, ilianza before corona happened.
The hiyo highway.
Yes.
Okay.
Hii stadium pia ilianza kitambo tu, ilianza saa hizi. So it is weird that they have been able to do vitu wenye wameshindwa kufanya for like 5 years and they're doing it in like 3-4 months.
Yeah, in fact hiyo ni aibu sana because in fact hata inafai kuwa aibu sijui kwa the current government, huyu governor wa saizi ama the previous government, because hiyo inajaribu kuonyesha nini?
Yeah.
I don't understand. Kama ulianza kujenga project yenye Nabali anasema for 5 years na saizi national government ina come in place inaifanya in 2 months, ni counties hatuna muscles, financial muscles za kufanya hizi project kwa hiyo pace or
First, I wouldn't even be sure whether the county or the national government doing it, but whoever is doing it will not be doing it in a rush because leaders are coming here. The other time I spoke about democracy and I said, in a democratic system, when you go and vote, wewe Nelima, ukienda kupiga kura, unakwanga umeenda kuweka kidole, umesign some of your nini, some of your rights.
Yeah. Oh, you're right.
Umepatia nani? Huyo MP mwenye unapigia kura ama the president, sawa? That means they should do everything on your behalf.
Okay.
Akimake laws, whatever they do, they should do things that they represent Kenyan interests. That's what democracy is. So when it comes to building a road, you cannot come and finish a road ama finish a stadium for the sake of one event. We are not living in 1920. We do not have kings. We have presidents and politicians now.
Yeah.
Sawa? So si mbaya kwamba wanajenga venye wanajenga hivi, Nelima, venye umesema. The problem is, why are they doing it? Mbona isikuwe tu kawaida kwamba hawa sasa wanafanya tu kazi kwa sababu ya Mkenya rather than kungojea so that they can stage manage things for the camera? Because then again, hizi mashida unaona floods zinakuja zina sweep vitu because sometimes wana build hizi vitu for the sake of one day.
In a rush. Yeah.
Au unaweka ni kadogo kalami hivi, mvua ikinyesha inakuja inafagia because you built it for the president coming one day.
One day. Hawaangalii the long term, yeah, effects na nini nini, hizo ni vitu hawa put into consideration.
Because I think by tarehe 1 mwezi wa 6 some of these walls zitakuwa hata hazijakauka because bado wanazijenga saizi as we speak. Kuna hiyo time ya curing nini, rangi itakuwa haijakauka. Why, when they had like 5 years ago? And this is not even about the current government ama the last one, it's about the political class and their role to the Kenyan mwananchi. Unaona kwamba mambo ya ujenzi kunaanga na pesa ya ujenzi kila mwaka.
Yeah.
Hii stadium ilianzwa kitambo.
Development funds nini.
Wewe watu ulitoka ukienda kwenye ulienda shule.
Ndio ilianza kitambo.
So walikuwa wameanza. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2022.
You see, hii kitu ilianza almost 2018, 2019 huko before corona, that stadium ilikuwa imeanza kujengwa. Why are they able to finish it in 2 months ama 3 months kama walishindwa kumaliza in 5 years?
Yeah.
How are they finishing kujenga ni kuweka hizi lights kwa hii barabara in 2-3 days kama walishindwa in 5 years?
But silai zinafanya saa hizi mi
Na you know what? I'm by the way, it is very sad. Hii tu ni swali nataka kuuliza. I haven't been in Bungoma for long, but no, I just want to know, Bungoma town haijakuanga iko na security lights kwa barabara?
sad how kulikuwa na security.
Hiyo tu ndio kitu I just want to understand because I saw sijui eti governor na launch juzi and
No. Na kuna wakati wa Governor Lusaka, ile wakati ndio atoke Wangamati akuje, kulikuwa na security lights. Wacha but tuseme hazikuwa zile enough, but kuna wakati pia aliweka security lights. So this is not the first time to kuwa na
So ziliwekwa security lights and then zikatolewa, sasa hizi zimewekwa tena.
Zinakuanga tu.
Okay.
Unajua penye wewe useme hizi huwa zinawekwa hata even the other government ilikuwa inaanza, walikuja waka install za solar sijui nini, huwa zinawaka for like 2 months.
Zile mulika mwizi zile. Okay.
Mulika huwa zinawaka, but then hizi zingine za barabara kama za Kibabii, mimi I live in Kibabii, lights zinakuanga but then haziwaki. What they do, they give someone a contract, anakuja ana fix lights, huyo mtu anakula pesa, and then your part ya maintenance na sustainability ya hizi projects, it doesn't happen. So lights ziko, lakini kuwaka huwa haziwaki. So the next time when they talk about lights, they also talk about reinstalling lights, then they come and install lights again rather than maintain the previous lights. Unanipata? So zinakuanga. But then again, as usual, kuna event inakuja ku happen, wanaweka lights, president anakuja, akishaenda, mtu anaenda anazima switch.
No maintenance.
Chui!
Yeah. And that's it.
Hivyo tu.
Na unajua that brings me
But unajua hiyo tunaongelea kama wamesha switch. Pengine akienda mara hiyo hawata switch off lights, zitakuwa tu. Juu saizi hizi zenye zimewekwa sio kama zenye ziliwekwa before.
Hizi zikoje?
Unaona? Hizi at least ziko poa.
Zimewekewa mbwembwe kidogo manini.
Hizi naona ziko vizuri kiasi. Alafu tena unajua Bungoma imedevelop.
How?
Mi naona how?
How?
Wewe unaishi wapi?
Bungoma.
Bungoma imedevelop saa hizi, sio Bungoma ya nyuma venye ilikuwa. So wakati tunaongea kuhusu hata kama wana rush saa hii kujenga stadium, mi naona it's a good thing. Wacha tu wa rush, lakini bora stadium ikue. Ndio nini mambo ya disaster hata kama unaongelea. Lakini mi naona acha stadium ikikuwa, hata kama wana rush, wacha wa rush. First time in history tunaenda kuhost Madaraka Day. That's a
But it's okay, it's a good thing. You've said something good. But let me tell you something. This is now my personal view. Mimi, I honestly don't think eti hata hiyo stadium once imetengenezwa, just mi naona tu ni kama after Madaraka Day imeisha, itabaki tu hivyo kuwa kama mjengo, nothing else. Because I am saying this in relation to what I saw in Kericho. Because last year na ilifanyiwa Kericho ile Green Stadium, ndio kukakuwa na stampede, watu wakauana pale na nini. And I remember hiyo stadium ilikuwa imetengenezwa pia class moja hatari sana. And even kuna the good thing about Kericho ni walikuwa na ile Kericho Zoo, hiyo timu yao ilikuwa hata inacheza nini? Ilikuwa inacheza FKF. Ilikuwa inacheza FKF before wakakuwa no, saizi ndo wako Division 2. But walikuwa wanacheza FKF alafu wakakuwa banned na mambo ya betting, hiyo match fixing. So I happened to visit the stadium 2 weeks ago. And trust me you, it is not Green Stadium anymore. Ile yenye tuliona government imechapa because there is no maintenance.
Imekauka ama imekuwa aje?
Because nakumbuka kwanza wale ni wakale walikuwa na hiyo stuff ya kuran na nini, hiyo maji zimewekwa pale, kuna sprinklers za ku, but even the drainage system saizi ziko tu.
Vitu ziko tu.
In fact hata ile team because na Kericho Zoo ndio walikuwa wanachezea pale, but hakuna, because I was told the reason as to why hiyo stadium imekuwa hivyo in tatters ni because waliachia county government kuihandle. And so county government haina muscles, ni kama za, ama sijui wanakula hiyo funds, because si mimi naona tu kumanage stadium ni kuweka tu mtu pale hivyo wa make sure hizo sprinklers zinapiga, kama ni drainage wana maintain na nini. So could the same thing retaliate in Bungoma?
Nelimako na chenye wewe ulikuwa unataka kusema ni wewe.
Sasa unajua tuwezi tukaweka nini stadium yetu yenye inaundwa saa hii kwa hiyo nini yao ya, yaani hatuwezi tuka compare like itakuwa pia iachwe hivyo kama venye hao wameachwa. Sasa juu huwezi jua kwa saa hii kama itaachwa ama haitaachwa. Kwa sababu gani? Mi naona tunakuanga na Sudi Stadium, eh?
Yeah.
Tunakuanga na Sudi Stadium yenye iko very ya Nzoia Sugar, yenye iko very bad kabisa.
Ya Nzoia Sugar ile.
So mi naona vitu zote na function mingi huwa zinafanyiwa Sudi Stadium, iko very active. So mi like mi naona mambo mingi za Sudi zitakuwa zinafanyiwa hapa.
Zitaletwa. So possibility Nzoia Sugar inaweza kuwa home.
So Sugar, sasa mimi sidhani kama itakuwa idle alafu tuiache hivyo. And then
No, issue si kuwa idle, issue ni maintenance.
hiyo maintenance sidhani kama itakosa maintenance. Juu Nzoia huwa inacheza nini, huwa wanakuwa na games mob, wanakuwa na Gor, wanakuwa na Tusker, wengi wanakujanga wanacheza Sudi.
Game.
So unajua the more pia wanakuja huku hivi tunafaidika, hata watu wa around pia wanafaidika. So mimi sidhani kama itawachwa hivyo. Yeah.
Unaona, thing is, si ati Nelima, si ati unadanganya or anything, but then this is the point. Hii si stadium ya kwanza kufanywa hivyo alafu ikawachwa hivyo. The issue inafaa ikuwe, after you've done a project, lazima uangalie hii project iko sustainable, because remember hii tax yenye wanaongeza hii ndio iko inapampiwa kwa hizi project, sawa? Hii barabara yenye wanaharakisha hii county ikiweka lights, remember hii barabara ilikuwa ishapeanwa contract kwa another company. In both of these projects, including the stadium, I'm not really sure, but contractor walibadilishwa tena.
Possibilities are, yeah.
Remember after you've signed, inamaanisha pesa unalipa, and then ukichukua contract katikati, wewe ndio umebreach contract.
Unalipa, yeah. Yeah.
So you can imagine after the Kenyan shilling imetumika kulipa the initial contractor, and then president ako na haraka ya kuja, so wana scrap hiyo project ya kwanza, and then they place another person, then restarts.
Wanapea another person.
Hii stadium imeanza tena afresh.
Yeah.
Si ni kweli?
Najua.
And the initial contractor hakuwa amaliza. Hiyo pesa ya kwanza ilienda wapi, ya pili inaenda wapi? You see, these are important questions zinafaa ziulizwe before tuanze kusema kwamba sijui nitatoka Sudi kuja hapa. Whether this stadium exists or not, bado vitu za Nzoia zitaendelea, sawa?
Taxpayer money Yeah.
And second, tukiongea kuhusu sustainability, ni This is what I'm hoping will happen. Si ati kwamba I'm not saying that things will go wrong, but what I know, we live in a country where politicians just do things for the clicks and votes. Ni kama tunapigia kura influencers, mimi sijui ni Baba Talisha the president.
Ni influencers sama jamaa.
So
Oh, usiongee hivyo bwana.
No, but that's the truth. The people we have installed to represent ni influencers.
sasa ni Moiti.
Ukiangalia nani, Salasya is an influencer right now. Huyu Didmus Barasa is an influencer.
Ah, wachana nao.
No.
But ni hao ndio viongozi wenye tuko nao. Tuwezi kuachana nao.
Ni ukweli
Hao ndio tuko nao.
Hao hawajapampu pesa huku kwa stadium, wachana nao.
ana hii pesa imepampiwa ni yangu na yako. Hii pesa si ya president, hii pesa si ya Kenya Kwanza, si ya Azimio, si ya mtu yeyote. This is our money. Now when I'm talking like this, I'm not even talking about as an Azimio person, I'm talking about as a Kenya Kwanza, I'm talking as a Kenyan, a voter.
Yeah, citizen. Yeah.
Regardless of whom you voted for. Hata ukipigia Kenya Kwanza, you're supposed to hold Kenya Kwanza responsible for having voted for them.
Yeah. Yeah.
Unanipata? So when tukianza kuongea kuhusu venye pesa inakuwa spent vibaya ama venye hizi vitu zinaharakishwa just because of one day in the Kenyan calendar, this whole project enda cost taxpayer a lot of billions in loans. Sawa? Considering that ilikuwa inafaa ifanywe na wakaamua kule tu pesa na corruption hapa na pale hapa na pale, it is Kenyans like you here who agree to praise mediocrity that allow mediocrity to happen.
Ah, ah.
No, in short, that's what you are. Unajua, whatever Nelima anajaribu kufanya, and I'm sorry for this and for this episode, because I'm 100% sure hata fans wako wanaona ni kama we are not doing you fair. But the truth is that Nelima, wewe whatever you are doing, you are living in hopes ama in beliefs. Wewe unakana ile mentality ya maybe this time things could be different. But Nelima, come on, we have been living in this Kenya. Tunajua.
But ndio tunajua.
Huyu alienda Dubai wiki 2 anafikiria Kenya imechange.
Hapana, we wacha kusema wiki 2. Unaona nini? Si ati Kenya imechange ama nini, but unajua kuna vitu zingine inafaa tu.
Lazima tuwahold accountable.
Unajua as Kenyans pia sometimes tunapenda kucomplain too much. Floods tuna complain, development tuna complain, sijui housing and nini tuna complain. Why are we complaining so much hata wakati wanatuletea sisi?
We are not complaining. Tunasahau blessings zenye tuko nazo.
Aya.
We are not complaining. Hakuna development tumecomplain. We are kama development, kama vile Nabali alisema, we give credit where it's due.
This thing has been there for 5 years venye umesema hiyo project ya nini. For now wamesema wacha warush wamalize. Still guys, you are complaining.
Kwa nini warash? Kwa nini warash?
Wana rush kwa nini?
Because it is first time in history we are going to host Madaraka Day.
And again, hold it there, Nabali.
We have to be proud.
Okay, thank you. Thank you. Hold it there, Nabali. So, kama vile Nelima anasema, it is the first time Bungoma we are hosting Madaraka in history.
In history.
We are holding Madaraka Day. Could now this be the benefits yenye sasa Luhya Nation inapata after Wetangula being number 3?
Yes, we are going to benefit.
So we are,
Because tumekuwa tunamsikia how?
We are going to benefit.
how?
You tell me how.
Like wacha ni kwa okay. Kama venye tunaenda kuhost huku wanabiashara watapata kakitu tutabase, not for one day.
For one day.
That's why I told you mashughuli mingi huwa zinafanyika Sudi, na watasudi hii nini itasaidia, hii kiwanja itasaidia.
But Sudi is in Bungoma County.
Wanataka kuniambia vitu zikifanyika hapa watu hata benefit.
That study when unaongelea iko bado within Bungoma County. That money still comes within
Yeah.
In Bungoma.
Bungoma County. This doesn't change anything.
Yes.
Si Sudi iko tu hapa hivi. Kutoka hapa mpaka Sudi hata sijui ni so.
But you know, Sudi sio kama hapa hivi town town, unaelewa?
But sasa unamaanisha tuwe biashara ya interior tuilete town. Because penye Sudi wako huko si pia kuna biashara ziko huko zenye zinaweza kuwa
Hakuna ile biashara hiyo.
Na hiyo ndio devolution.
ziko.
Mimi najua huko.
Hiyo ndio devolution.
Lakini we have to be proud.
Mashinani. Biashara mashinani.
We have to be proud. These people are rushing, our politicians are rush, but
But again, Nabali, I asked you a question na mmeitoroka.
Mimi sijatoa swali.
Could this be now the benefits yenye sasa Luhyas wanapata by having number 3? Because for the longest time wamekuwa wanajisifu eti we are number 3 kwa serikali. But
Wewe unataka kurudia tu kwa vita yenye nilikuwa nayo juzi na watu walinibash kidogo kwa sababu ya kuambia watu ukweli tu. This all, remember the whole theory ya Mambochi na sio watu kutoka wapi?
ndio bado nataka waambie. Yeah, I remember.
This is the thing. It is good that wanamaliza the project. Sawa. Mimi sina shida na hiyo project kumalizwa. In fact, it is a blessing. The only problem ni we should not be having such situation development iendelee.
Yeah.
Sawa, we should not.
Yeah.
Inafaa tuzoee tu kukuwa na development tu ile budget, sababu budget inatolewa kila mwaka. Si ati hii budget tunatumia saizi ni ya development ama ni ya Madaraka Day, because we
Yeah, by the way.
yeah.
But I want to believe Once gava imeset Madaraka Day ni place fulani, nadhani pia kuna budget inakuwa allocated.
Ya kuna barabara na prepare ni ready.
No, it should be a prepare event maybe kwa entertainers, kwa nini, but sidhani necessarily for development hizi za barabara.
Sasa hii ya development inatoka wapi?
It is just nadhani with politics, because again the people we are dealing with ni pure politicians, just not leaders like we said.
Because that's an important question.
So this is for the benefit of, because hata ukiangalia the motive, mimi personally naona hata even the motive of the whole development is for politics, because again I heard guest of honor will be a president from another country. So you see even sasa president wetu mwenyewe pia maybe anataka pia kuonyesha yo president, you know what, mimi kwangu nimejenga because hii place ni interior nani. So you see the whole point, it is just for some sort of politics and
Okay.
Hii ni showmanship.
yeah,
And na, unajua chenye Nelima tunakosa kuelewana na wewe about ni the fact that pia mimi nashukuru kwamba iko ina happen because it will never have happened kama sio nini hii Madaraka Day, sawa. Mahali pe tunakosoa ni the fact that we had to wait until Madaraka Day comes to Bungoma.
ndio ijengwe.
And unajua wako wanakimbiza kujenga stadium and yet mahali kama Kibabii hakuna maji.
Aha.
People started piping water to that place 5 years ago. Ngoja kwanza
Watavumilia tu ehe.
Wait.
tukunywe hewa kwa sababu tumejenga stadium.
We tulia. Ehe.
Unaona?
Nyi kunyweni hiyo hewa. Stadium imejengwa.
No. No. Sasa unaona Nelima is a sycophant wa Kenya Kwanza.
Eh. Ah.
Kumbe ndio maana amedress hivi. Now I get the point.
Ah, no. We.
Rangi ndio hizi.
Wewe ndio chawa wa rais kumbe.
Ah, wacha niwaambie tu ukweli.
Wewe na Kasipul ni kama
Unajua mi sitaki kuongea maneno ya eh.
Hapana, Nelima, you see, Nabali was saying something very important about mambo ya maji.
Ah, okay. Sawa.
It is actually true. One of the biggest issues in Bungoma County ni maji. Sawa? Machakos is not even in a very wet place. Bungoma hatuna shida yote. Mount Elgon is here. River Nzoia inapita hapa hivi, lakini people of Bungoma do not have water. Unajua nani ukweli? Hata watu ya town wana struggle na maji.
No, not wote. Huku penye tulikuwa tumeishi pia kulikuwa kumekatwa, but sasa si unajua alishamaliza project za huku hivi na barabara, maji iko sawa. Sasa that's why namwambia avumilie huko, avumilie huko,
Mbona ikatwe? Maji mbona ikatwe?
Unajua
wamalizane na hiyo kazi itarudishwa.
Hakuna enough. Like maji sio enough kuserve.
Why you complain? You complain water, you complain projects, you complain floods, you complain everything.
No, we are calling these people out. We are not complaining.
Why?
We are saying the truth. Niyo ndo ukweli.
And I'm also saying the truth.
Hakuna maji Kibabii. Hakuna maji Kibabii. Hiyo kwani unataka kutuambia Nelima? River Nzoia kuna ile na Boyole Falls bado ni River Nzoia, si ndio? Ile yenye inaenda Webuye. Kuna mto huko hivyo juu, Mount Elgon. Inajiita River sijui Maliki or something, inaenda inakuwa River Kuywa. Hiyo maji, are you telling me it cannot be tapped ikuwe ina serve the people of Bungoma? Because kama Bungoma na hii small settlement population hii chache yenye iko hivi, hatuwezi tukakuwa na maji enough water, then tell me tungekuwa kwa position yenye Nairobi iko, could there be nini?
No, it's because the project is ongoing. Ndio maana huko maji imekatwa. Hata huku maji ilikatwa but
Wanafanya rationing.
hii maji haijakaa.
ilirudishiwa.
Unajua pata yenye tuelewane na huyu Nelima, hii maji si ati kidogo sababu imekatwa. No. Kibabii has never had water this whole
Imefanywa nini?
Maji ya Kanjo.
time. Sawa? Maji ya Kanjo tu hakuna. Tulikuja hata tukawekewa pipes. Ngoja.
Sasa okay.
Me I'm talking from experience. Your own experience differs. Sawa? Wewe na jirani yako mnaweza kuwa mko na maji. But what I'm saying ni, and I think I speak for almost everyone else in the room. Producer, uko na maji ya kutosha kwako?
Hata mimi kwangu maji ya Kanjo hakuna.
Ah, nyinyi watu wadaku.
Tuna have kutumia maji yenye imechimbwa.
It is a common problem.
So what do you people want? You need water, you need stadium, you need watu ama nini?
It is our right. It is our right.
Sasa si wanafanya one moja baada ya ingine.
That's what we vote for. Kwa miaka ngapi? Do you know right now Kenya iko 60 years ama tuko how many years?
Umeingiza sijui 61 ama nini?
Yeah, around there. For how long sasa tungoje mpaka Kenya ifike mwaka ngapi ndio maji kama umesema wanafanya moja kwanza, for these 60 years wangekuwa wamemalizana na hizi basic needs. Kama barabara ingekuwa imemalizwa kama ni one by one, walikuwa wamalize. But right now it is still a problem.
Lakini
Na ni basic stuff zenye tunazihitaji.
Unaona?
Wewe ulitumwa lakini tuko na wewe.
Kwani Nelima ni kama ako kwa pay, nini, kwa payroll ya government.
Ama si ni watu wa nani wa governor?
He is a paid voter.
Yes.
These are the people wenye wanapiga kura kwa sababu wamelipwa. Sisi wengine we are not paid voters. Sawa? We cannot speak from the same page. Huyu ni mtu labda account yake inasoma tofauti mwisho wa mwezi. Mimi tu am a humble voter.
Me, no, I'm just common mwananchi.
And no, let me beg the government first.
But
I'm a humble voter from Bungoma County, and this goes directly to the governor and the president and everyone else mwenye ako in charge.
Yeah.
The leadership still sucks. We need improvement. We need water. Basic needs ni more important than stadiums kwa sababu one, this project zimekuwa hata zina run for the longest time.
Yes.
It takes, I think ni smaller budget ni kupipe to maji because there's already water, si ati hakuna. We are not manufacturing water, maji iko.
Maji iko.
Piping that water to people may cost less than this stadium yenye unaiona hapa hivi. So badala ya kufanya showmanship, sijui president wa Zambia ama whatever the country atakuja hapa hivi tufanane kama tuko tunaishi vizuri and yet nothing is happening kwa nyumba za watu huku hivi. It's not fair. And then again, if you are to do development, tufanye development for the people, not for the leaders. The leaders, this one now goes to you, Nelima. The leaders should work for you and me. Me and you do not work for the leaders. So wewe kama chief campaigner wa gava, enda ongea na mdosi.
Enda ongea na yeye. Mwenye alikutuma mrudishie hiyo job.
Hajanituma, ni venye mi najaribu tu kuambia nyinyi kila wakati tu ni gava gava, lakini sasa wacha nikwambie hata hii nini ya housing hii, si unaona hii project ya housing hii walikuwa wamesema ati hii nini project ya housing ilianza kitambo wakati wa Kibaki na nani.
By the way, kuna
Sasa saizi ndio huyu president mwenye ako Ruto amesema afanye housing, still mnampiga vita.
ndio tumekuambia mwenye amekutuma.
Sasa mnataka aje?
You see sasa with your statement it is evident.
Bado mnampiga vita.
It is evident you are representing someone in this conversation.
What do you people want? Ruto ndio yeye ameenda ametafuta makazi nchi, dunia nchi yetu nini iendelee. Still mnasema anatembea tembea. What do you people want? Saa hii ndio hii Bungoma mmekuwa mwaletea kwenu development, wamewawekea lights, wamewafanyia nini?
Lights, lights, light.
Wanawajengea within 2 months nini uwanja.
Do you know what
Oh, nataka kudunga vidole sababu ya gava.
Still you are complaining you need water. What do you people want?
unajua town inaitwa nini? Kakuma. No, eh.
Kakuma huko kwa refugee camp.
Yes. Do you know those people have sufficient light? Kainuk. Do you know even Kainuk? Before ufike Lodwar, it's ni kama tu barabara.
Najua. I know, I've been there.
Do you know hata ukiangalia tu quality ya lights zenye zimewekwa kwa Kainuk. And you know it didn't, haikuhitaji kukuwa na Madaraka Day. Haikuhitaji kukuwa na hiyo vitu ya madaraka ndio
Hawana madaraka leo.
hata hawajawahi kuwa na yao, hawajawahi kuhost. Do you know, tuseme hata barabara, yes, in one or the other the national government might have imechip in because ni highway inaenda huko Lodwar.
Sasa
But again, nilienda Lodwar some few months ago and I was very surprised kuona eti it is one of the developed places in the country. Because ukiangalia, yes, they don't have the like buildings na nini, but basic needs hao watu wameensure wanazipata. Even imagine na nini nini, those people have them.
unajua wenye wako huko mostly ni wageni. Si ndio?
Okay, but again,
Na mgeni akikuja kwako ni lazima umweke akae vizuri.
nani anamweka?
Uongo nini?
Nani anamweka? Nani anamweka?
Si mwenye nyumba.
Si ni viongozi wale?
Ni mwenye nyumba wa kiongozi wa nyumba.
So okay, so in that note unajaribu pia kutuambia sasa they have better leaders than us, si ndio? You are rounding off to that. See, that's the point.
Nyinyi mnaona ni kama nimetumwa.
Mimi have a question. Mimi have a question. Nelima, in this panel you are representing all the women in this country because it is only you who is a woman in this panel.
In this yeah.
How do you speak like this and then go ahead and tell us about gender equity?
Yeah.
How do you start behaving like an empty debe when you talk about this politics easy and then at the same time go ahead, sikiza?
Sometimes you have to be a empty debe, by the way.
And you know, even Martha Karua did this.
Hii ndio sasa affirmative action sasa. Unaona?
Sometimes you need to behave like an empty debe to make your statement ingie kwenu nyinyi watu.
So bana Nelima, pia unaniangusha leo.
Wacha niwaambie. Mimi sikuangushi.
Okay, but for you,
Today I'm not agreeing with him. No, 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 abadan.
you are not agreeing.
Abadan. No, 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 I'm not.
Wewe una stick kusema we are sisi ni watu tuna complain
We have to be happy and grateful.
for the things that happen.
Gava ikifanya kitu, wacha nikwambie, ikishapata chance ya kuwafanyia kitu, shukuru. Juu nyinyi mnasema tumekuwa miaka wafanye wafanyi.
Sasa tu, and you see, na ndio
Sasa mkipata hiyo chance, try to be happy and
Nelima, I just have a quick question for you. Ya haraka haraka tu bila ma explanation na nini. So inamaanisha government kufanya maendeleo it's a favor. Ndio umesema tushukuru.
Ni wanatufanyia yani ni kutuhurumia.
Kwa pesa yake mwenyewe.
No, it's not like kutuhurumia, but sio venye unafikiria, sio ati ile ni favor ile ya tume nini sana.
Ni favor wanatufanyia.
But unyi mnajua hawa watu wakifikaga huko wanageuka. Si mnaona? Lakini ikishafanyika at least tushukuru wameshafanya, watu wamefanya kuliko tutoenge tax na wafanyi miaka ngapi wajafanya. Saizi wanafanya, still tuna complain, si unaona?
Wamefanya nini?
Wanafanya nini sihizi nini wanajenga wameundaunda huku hivi amuoni.
No, okay. Personally, there is always one thing I will always credit the government for. Na sio hii the current regime ama it is a collective government zenye tumekuwa nazo ama whoever planned. And hiyo ni one thing yenye I will always pigia makofi country yetu ni when it comes to roads. Because one thing I noticed ni eti our country has covered almost 90, maybe 7% of
Na mostly yenye iko saa hii imeunda.
And do you know why roads are ndio zinaundwa sana?
the
You know, even because of you and me, it is because immediately you vote a politician, the easiest way for them to rob the Kenyan mwananchi is
yeah.
Ah, tunaona hakuna mwezi
through roads.
So, okay.
kubali.
Ni sawa. Ni sawa. No, anajaribu tu pia ku.
Hiyo sasa ni opinion gani ukiona?
Okay. We have the issue of roads, we have the issue of roads and the issue of electricity.
Yes.
Those are the two things maybe I would want to kupigia makofi gava yetu. Because pia electricity nadhani we are at 80 something percent in
Makofi na yeye tena anaharibu.
While sasa unataka now that umeamua you'll be perpetually kissing the government nini,
electrical connectivity.
No, I'm not kissing the government ass, but I'm being grateful.
the government's behind. Umeamua
Stop saying that. I'm being grateful and thankful.
ni sawa, Your Highness, and being grateful, it's okay. I'm also grateful. And nitakuwa biased if I don't say that Kenya is among the most developed African countries, sawa? And the fact that Kenya is among the most developed African countries shows how Africans need to be serious.
Yeah.
Sawa? Being number one among idiots doesn't make you a clever person.
Yes.
It only makes you the brightest among mad people.
A better idiot. Yes.
Sawa?
A bright idiot.
Hey.
Nana matusi ya
So, no, ni ukweli, ni ukweli.
No, that's the truth. Because hebu jaribu kuimagine the mediocrity yenye tuko nayo as a nation. Alafu sisi ndio tunakuwa ranked kama one of the developed nations. Na hii ujinga yote yenye iko kwa hii so unaweza imagine kina, okay, sitaki kutaja jina, but you can just imagine.
Ukienda hata Uganda, watu wanatamani tu Kenya tu, waseme tu anayagala kugenda Kenya. Kenya wanaona ni kama majuu.
Okay. Na sasa wewe bado hujanijibu. Madaraka Day. I will always come back there. Madaraka Day. Hizi ndio the kind of benefits zenye walisema. Sasa we are number 3. Unajua ule jamaa nilimsikia akisema sisi ndio number 3 kwa government. This sasa hizi ndio one of the benefits. I thought maybe it could be better, mimi sijui, but yes.
Ukufe na mimi, me I'll be sincere.
Yes.
Seemingly this is among the benefits zenye tuko nazo. After all, apparently, as among the biggest nini voting blocks zenye tuko nazo Kenya, they decided kututoken. Hii inaitwa tokenization, yani wametutoken na Madaraka Day. Ni kama unapatia umbwa chakula asubuhi ndio ibweke tena usiku.
Yeah.
So they have at least given us this, and we are thankful because we are expected to.
You have to.
But I expect more than this.
But what?
We hope, what I hope,
Yeah.
Si bado.
sikiza, just listen.
Bado nini? Hii ni amekuwa namba 3 for muda.
Okay.
Hii ni mwaka wake wa pili.
Ukumbuke aliyeuza embassy.
Ameamka, mwache, mpe time.
Listen. Listen.
Uzuri tulisema hata ni referee.
What I'm saying ni, we cannot really know, maybe vitu zimechange.
Yeah.
Maybe kuanzia saizi, now that Nelima is back from wherever alikuwa ameenda, things will change.
We, unajua ukisema hivyo watu watafikiria si kuvote.
Asante madam kwa kurudi.
I voted before nikaenda.
You voted and took off, you left us to deal na hizi issues zote. Sisi ndio tumeongezewa tax.
No, I did not.
Hizo nyumba unaongelea hizo ni waliweza kujenga kitambo, they were not deducting, now they are deducting.
Wewe unajua nilikuwa nimeenda hata kufanya nini?
Now they are
Sasa wewe unasema tu nikawawacha. Maybe huko ndio nilikuwa nahangaika kualiko.
It's okay, you are wewe umetusaidia, nyinyi ni part of the people wenye we are expecting you come and invest back, na nyinyi pia ndio watu wenye nadhani pia tumekuwa na issue ya dollars, maybe you are the same people wenye mmejaribu pia kutusaidia kuondoa the
Na amekuja amerudi kukiss us ni us ya government. Wachana na huyo.
No, I'm not kissing the ass. I'm being honest here.
Ni sawa madam honesty. What I'm saying ni I'm equally honest from experience, and I'm equally honest when I say that we started, mimi personally walikuja wakatucha pesa ya piping ya maji, tukiambiwa maji inakuja from where? 5 years imeisha, no water. And I'm not even blaming anybody in particular, because then again, kwa hii county government there's an arm called the executive. Iko pia kwa national government.
The executive is a continuous nini part of the government that huwa haivotiwi ikibadilishwa. The executive imekuwa tu kama walimu, cops. Yet when you vote, they fire all everybody, then they apply others.
Hapana.
No, those ones have been there. Kazi yao tunawavotia ni kuwasukuma tu kwamba wa make sure wamefanya kazi ya. Clearly, the executive pia imekuwa ikifail. And when we talk about the executive, it's not even about Kenya Kwanza or nini or Azimio ama Wajackoyah na bangi yake. No, the executive, just the executive. They should pull
Those individuals working in these positions.
yes, they should pull up their socks. Wakati wamepatiwa responsibilities, they should make sure everything happens, because then again, as Kenyans, do you know hata huyo mwalimu anafundisha kwa hiyo shule yenye iko karibu na kwako, wewe ndo unamlipa. Huyo chief, wewe ndo unamlipa. If Kenyans are paying these employees, these are our employees.
They should be answerable to us.
Yes. So after every 5 years, management huwa ina change. President anakuja mgeni because the president is part of the executive. Yeye ndio tu only part of the yenye huwa ina change after 5 years. Ndio? After every 5 years, management ina change. We are hoping that this new management, and that is being overseen by one of our own, apparently Papa Roma, we are hoping that things will change.
Things have changed. Nyinyi ndio hamuoni. Things have changed. Nyinyi ndio hamuna macho ya kuona.
Microphone ndio hiyo hapo.
Kuunda barabara ya kwenda kwa speaker. Things are hiyo ni vitu zimechange.
Si ati sasa nyinyi si unaona mmesema tu mmepiga makofi, roads zimeundwa.
No, of course.
Tena saa hii hiyo barabara moja pia unataka kupoke kudunga dunga.
No.
No, I think hii argument haiwezi isha leo.
Things change na individual. Yeah.
Let's just agree to disagree. I stand by what I've said, that there's even though things have changed, as she has said, kwamba we have had improvements, Kenya is developing.
Okay.
In fact, we are better than the Tanzanians and the Ugandans and almost everyone else. There is a very big room for improvement.
Yeah.
There's a lot of places when you wanaweza tie loose ends, especially when it comes to corruption. Ndio upunguze mambo ya development ku happen time ya Madaraka Day. You see, before they even put a different contractor, they should have arrested the previous one for not finishing this work. If they don't, they should say why the previous one didn't finish, because someone's money got lost. Sawa. If I ishie tu mahali pe tunaambiana, oh, things have changed, oh, sijui nini imehappen, it is our money. We need to hold these people accountable. Na it's good to be thankful.
Yes.
But kama you're not getting value for your money, please make noise, because if you don't make noise, the politicians won't change. Remember, ni sauti yako ndio inafanya huyu mbunge wako afanye kazi zaidi. You go on kissing their behind all over the place, mwah, mwah, mwah. These fellows won't work.
Fanya vizuri mbunge. Yeah.
Kenyans, stop complaining kila kitu. Serikali, serikali. Sometimes pia inafaa tukue grateful. Kitu ikifanyika tunasema asante. Sio kila wakati tu serikali, serikali, flood serikali, kila kitu serikali. Housing kuja serikali iwashe sijui nini. Sometimes we have also to be thankful and to be happy. Hivyo tu mimi serikali, you are doing good job, keep up.
For the grace.
Sisi Bungoma mnatuundia in 2 months hii nini. The first time in history is not a joke. In history, the first time tuna host Madaraka Day, I will catwalk there, nitafurahia sana nikienda kwa uwanja, nitafurahi. So you just keep doing whatever you are doing. Mi as Nelima, hata kama wengine wanawachukia, mimi nawapenda. Nyinyi fanyeni kazi yenu. Tuliwachagua na mnafanya kazi. Khalas.
Hii pesa imekuwa mingi. Hii si sauti ya mtu mwenye amepewa 500. Hizi 50 bob.
No, you are complaining.
Hizi 50 bob.
Before you are complaining, Lusaka na wheelbarrow. Mkakuja wakamati na vibuyu.
Na ilikuwa uongo.
Saa hii ndio huyu mnasema
Na wheelbarrow ilikuwa uongo.
na vibuyu pia ilikuwa uongo. Si mlisema Lusaka na mawheelbarrow. Mkakuja mkasema nani na wakamati na vibuyu.
Okay, guys.
Saa hii ndio hii nini naundwa hapa mnasema ati tena wanaangusha mabuilding na
Okay, guys. So guys, that's it. I guess ours is to speak and yours is to decide. The lane yenye una decide kutake. Of course, Nelima has been here and she has been so strict na issue ya watu kulalamika na nini. And by the way, juzi pia nimeona meme fulani mtu ameweka ati ni kama wanasema eti bana toka enda ufanye kazi, acha kulalamikia serikali, imetosha sasa. Umelalamikia serikali ya kutosha, amka uende kazi. Anyway, yeah, mimi sidhani kama sisi tunalalamika, we are just calling the government out. And again, Sisi we are not perfect. We don't have the right policies ama we don't yes, sisi we are not perfect, and whatever we are saying haimaanishi it's a law. We are just speaking our thoughts or our minds. Yeah. And that's it for today. Nadhani that's it, unless you have something else.
Watu wafanye kazi, waachane malalamishi. Unalala chini una blame serikali. Serikali, serikali. Toka nje ufanye kazi.
Tumesikia, tumesikia, pole.
Nelima, tumesikia umegombana hapa hivi leo, pole pole. I think what I want to say ni vizuri Kenyans watoke waende wafanye kazi. But what happens when you keep on working and you don't see results? Because as it stands, Kenyans vote each time wanapewa promises.
And your money is being taxed.
They go and vote. Kenyans work. Kenyans are taxed. We are only asking that the taxes be used well so that we don't wait for holidays like we are still in the Roman Empire. Sijui mwaka gani to see development. Development should be part of our culture, not to come as once in a while opportunity. So even though development can happen within Bungoma County in preparation for Madaraka Day, it should be a normal thing. The president coming should just be one of those days that the president just comes. Sawa, barabara ifai ijengwe ama stadium ijengwe because the president is coming. The road should be there, the stadiums should be there because people need stadiums, not because we have national holidays. That is all I have to say.
The president will be coming because we have the stadium now.
Okay, so guys, that's it. Of course. This is Culture Hub TV and this is Speakers Corner Podcast. We will remember to be here when you need us. We will remember to bring those topics that you most desire. And yeah, that's it. And Nelima will always be here for you guys. So, msijali. Until next time, goodbye.